Kataza mambo kama yale ni uslubu wa kukatakata vipande vipande. Mfano pombe. Pombe hata huko wakati wa ujahilia wenye akili walikuwa wanajua si kinywaji kizuri, lakini mpaka Uislamu umekuja watu wanakunywa pombe na Waislamu wakawa wanatumia. Kwenye Qur'ani tunakuta jinsi Allah alivyofanya istidraji ya kukataza pombe. Kwanza kuna aya inasema yasalunaka anil khamri wal maisir, ewe Mtume, watu wako wanakuhoji kuhusiana na pombe na kamari. Nisema wale wenye akili wanamwambia Mtume, hivi vitu sisi mbona tunaviona havina tija, kwa nini Mwenyezi Mungu havikatazi? Kabla ya kuleta kauli ya kuvikataza, kamnotify mtume wake, kampa taarifa, yasalunaka, watu wako wanakuuliza, wanakudadisi, anil khamri wal maisir, kuhusu pombe na kamari. Qul, wambie hivi, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kwenye vitu hivi viwili muna madhara makubwa na muna manufaa kwa watu. Uadilifu wa Allah kaamua ajibu hivi. Wa ithmuhuma, lakini madhara yake akbaru min naf'ihima, muna madhara makubwa na mna manufaa, ila madhara ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Ikaishia hapo, ni kama taarifa tu, hawajakatazwa. Wenye akili kabla hawajakatazwa wenyewe wakakatazika. Tapo kubwa la watu watumiaji wa pombe wakaacha kwa kauli hii tu, wale Allah aliowajalia hidaya wakatumia vigezo vya kimantiki, wakisema hatuwezi kudili na kitu ambacho madhara yake ni makubwa kuliko faida. Maana hata kama ni biashara, unaenda sokoni Kwerekwe kununua mzigo wa 100,000, ukaja kupanga huku unauza 80,000, 70,000, alafu na kesho unarudia tena ukachukua uje upange, utaendelea na hiyo biashara? Wenye akili wakajua hapa tumepewa somo kistaarabu, kitu hichi na hichi madhara yake makubwa kuliko faida. Sasa hichi kwenye soko hakina faida, hakihitajiki. Wenye akili wakajizuilia na matumizi ya pombe. Wengine wakasema haijaharamishwa, haijaharamishwa, wakapiga murdi kama kawaida. Baada ya muda mrefu ikaja agizo jingine. Hii sasa ikawa ni agizo, oda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sio kwamba Allah anashindwa kukataza moja kwa moja, lakini tunafundishwa na sisi kuyachukua mambo kwa mujibu wa inavyostahiki, taratibu, hayataki pupa mambo mengine. Enyi waumini, msikaribie swala wakati mmekunywa pombe mpaka muwe mnafahamu nini mnachokisema. Kwa kutwa swala tano zimefaradhishwa: adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na asubuhi. Asanambie unapiga gongo saa ngapi mpaka kifike kipindi cha swala iwe ishatoka? Naam, au gongo mtanambia pombe haramu. Utakunywa konyagi saa ngapi mpaka kifike kipindi kingine cha swala wewe uwe sober minded, huna nishai? Na hapa wakapunguka waumini watumiaji wa pombe, wakabaki wengine wachache wasema haijaharamishwa, haijaharamishwa. Wao nasubiri ushahidi kamili.
Lakini huku wanaandaliwa nyoyo zao kiimani. Ulipofika wakati mwafaka, Allah akashusha aya ya kuharamisha kwenye sura ya 5. Sura ya pili imekuja kujulisha tu hichi kitu madhara yake makubwa kuliko faida. Sura ya 4 ikawakataza msikaribie swala mkiwa mmekunywa pombe mpaka muwe mnaelewa nini mnachokisema. Maana ukinywa pombe hata tone of speech inabadilika, maneno huyapati sawa sawa. Kwa maana hiyo utakuwa unapotosha maneno na utaleta maana sio iliyotakiwa. Sasa ukiwa wewe ni mwenye kusali usitumie pombe. Lakini bado watu hawakuacha mpaka ikaja aya ya kukataza moja kwa moja, ila wenye akili wenyewe walikuwa wanajengua, wasema hii biashara hatutofanya. Hii ni kwa sababu kama Allah alivyosema, kuna faida za watu. Watu wanatengeneza mamilioni ya pesa kwa biashara za pombe. Na mwanzo wa Uislamu ulikuwa unawanyenyekea watu, unasema na akili zao. Ukitaka kuwamiliki watu umiliki nyoyo zao, sio maguvu. Maguvu hayajengi. Kwa hiyo walikuwa wanaandaliwa nyoyo zao taratibu mpaka ulipofika wakati mwafaka, ilipokuja ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wakaacha moja kwa moja, wakasema sasa hivi imeharamishwa. Sasa hawa watu wa Nabii Shuaib walikuwa kwenye hayo ya haramu ndimo walimowekeza hadhi na heshima zao na vyeo vyao viko huko. Sasa kuwaita kwenye tauhidi na kuwaambia wawe na taa kwenye amri za Allah, waliona kama wanavunjiwa maisha au wanafanyiwa mapinduzi baridi. Hawakukubaliana na dini na hawakutaka watu waikubali dini, wabakie kwenye utaratibu wao ule ule ambao ndo kwa lugha zetu za kisasa ndio uliowaweka mjini. Nadhani nafahamika nikisema hivi. Ule utaratibu wao wa maisha, lifestyle yao ile ile ndio inayowafanya wao wawe juu, waheshimiwa. Ukiwaambia wamwamini Mungu, inabidi sasa washuke chini na kiongozi wao awe huyu aliyewaelekeza kwa Mungu. Yeye ndo mtaalamu eti kuliko wao. Hawezi kukubali hilo jambo. Akawaambia mtume wao, wadhkuru, nakumbukeni, idh kuntum qalilan fakatharakum, nyinyi watu mlikuwa wachache kwenye nchi yenu. Allah sasa kaongeza population yenu, mmezaliana, mmekuwa wengi. Kuzaliana ni kazi ya uumbaji na muumbaji ni Allah. Anakuumbieni watoto, mnajifakharisha kwa kuwa na watoto, wanangu hawa, wanangu hawa, alafu aliyekupa hao wanao unamsahau, humtambui. Wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalila, pale mlipokuwa nyinyi wachache, population yenu ilikuwa ndogo. Fakatharakum, Allah amekuongezeni, mmekuwa wengi, sasa mna population kubwa. Kuntum qillatan, mulikuwa ni wachache, mustadhafina, halafu mnatawaliwa, ni wanyonge. Fa asbahtum kathratan aizzatan, lakini leo mmekuwa ni wengi, munajiongoza wenyewe, muna nguvu. Fashkuru llaha ala ni'matihi, basi enyi watu wangu mshukuruni Allah kwa neema zake. Hizi ni neema za Allah, mumtambue Mola wenu na mumshukuru kwa neema zake. Wanzuru, alafu pia angalieni, kaifa kana aqibatul mufsidin, nyinyi mnafanya ufisadi, lakini nyinyi sio wa kwanza. Angalieni mafisadi kabla yenu walifanywa nini, mwisho wao mafisadi ulikuwaje? Kila mtume anayekuja huwakumbusha watu wake yaliyowafika umati uliopita kabla yao. Kwa hiyo huyu Shuaib Atawaambia, angalieni watu wa Nuhu walifanywa nini, watu wa Adi walifanywa nini, watu wa Thamudi walifanywa nini, watu wa Luti walifanywa nini, na nyinyi mnarudia makosa yale yale. Sikilizeni haya mnayoambiwa, msirudie makosa, yatawagharimu. Hadha tahdidu lahum, haya ni makamio, anawakamia watu wake, anawaonya. Yani anawaambia undhuru ma halla bil umami sabiqa, angalieni yaliyowasibu watu wa umma zilizopita. Hina asau rusula, pale walipowaasi mitume wao. Wenzenu walipelekewa mitume hivi hivi, wakaambiwa haya haya, wakabisha hivi hivi, na nyinyi mnarudia yale yale. Angalieni wenzenu yaliyowafika. Kaifa ntakama Allahu minhum, vipi Allah alivyowalipiza, mwisho wao aliwafanyaje? Watabiru bihim, hebu na nyinyi zingatieni kitendo mnachokifanya ndicho walichokifanya wenzenu, yanaweza yakawafika kama yaliyowafika, zingatieni. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Wa in kana taifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi, kama nyinyi watu wangu mmeshagawika, kuna kundi kati yenu ni la watu wanaoamini nilichotumwa. Wako watu wanaamini hichi ninachosema. Wa taifatun, na kundi jingine, lam yu'minu, hawaamini, wanapinga kata kata. Sasa kama mmegawika, kuna walioamini na wanaokataa, kuna wanaopinga na wanaokubali. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, tusubiri tuone Allah atakavyohukumu baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ndiye hakimu bora. Hapa tuna tug of war, tuna mchezo wa kuvutiana kamba. Hawa wako upande huu na wengine wako upande huu. Sasa tusubiri muamuzi. Hii tug of war, nani ataibuka mshindi? Idha kana fariqun, ikiwa mmejigawa kundi moja, saddaquni fima ji'tuhum bihi, wamenisadiki kile nilichowaletea nilichotumwa kwacho. Wa fariqun, na kundi jingine, lam yusaddiquni, hawanisadiki, hawaniamini. Hasa kama kuna wanaoniamini na wasioniamini, fasbiru, subirini, muamuzi yupo. Fasbiru hata yafsilu Allahu bihukmihi aladil, subirini mpaka Allah atuhukumu kwa hukumu yake ya uadilifu, bainana, baina yetu sisi tulioko huku na nyinyi mlio upande wa pili. Tumsubiri Allah atuamulie. Wa huwa khairul fasilin, na Allah ndiye mpambanuzi bora. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, hadha alkalamu min ahsani ma talaffadha ma hadha alkalamu, maneno haya, min ahsani ma talattafa bihi fi almuhawarati, ni katika lugha nzuri ya upole katika mjadala baina yake na watu wake. Idh baraza almutahaqiqa fi surati almashkuk wa huwa min bari'in at-taqsimi fayakunu wa'dan lilmu'minin bin-nasri wa wa'idan lilkafirina bil'uquba. Shekhe anatuambia katumia lugha ya kidiplomasia, lugha laini, lakini ina maonyo makali. Kauli yake hii, tusubiri Allah ahukumu baina yetu, upande wa waumini inawapa bishara kwenda tukapata ufumbuzi wa karibu, kubanwa banwa, kuteswa teswa, kuuawa kutapungua Allah atakapotuhukumia. Waumini wanapata tabshiri, wanabashiriwa kheri, lakini ni maonyo kwa makafiri kwamba kama Allah ataamua kuleta maamuzi yake, hii itakula kwenu. Ndo sunna ya Allah hata huko nyuma.
Husema tuliwaokoa walioamini pamoja na mtume wao, au tulimuokoa mtume wetu pamoja na waliomwamini, tukawaadhibu waliobakia. Ndio maana yake maneno yake, ingawaje yamezungumzwa kwa lugha ya upole, si ya jadhba, si ya kufokafoka, lakini kwa mwenye akili anasema la, sasa huyu mtume wao keshawafikisha mbali, keshamwachia muamuzi aamue mwenyewe. Ni kama alivyosema Nabii Nuhu alayhi salam, kamwambia Mola wake, Rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu juhudi nilofanya umeiona, hapa nilipofikia sina budi kukwambia nimeshindwa, naomba nusura yako. Inni maghlubun, mimi nishashindwa, fantasir, na niko hatarini, naomba nusura yako uninusuru. Allah akamjibu dua yake na akamnusuru mtume wake na walioamini, akawaangamiza walio wengi. Kwa hiyo na huyu Shuaibu naye mwisho wake ikafikia maamuzi hayo hayo, akamwambia tusubiri Allah atuhukumie. Tushagawika, kuna kundi kata kata halitaki kusikia, na kuna kundi limeamini lakini liko mashakani, wana uko kuamini kwao hawako huru. Sasa tumsubiri Allah awape uhuru hawa wanaobanwa na awadhibiti waja wake aliowapa nguvu mwenyewe, si tumeshindwa nao. Imefahamika hiyo? Haya, kutokana na muda inshallah tuweke hapo, narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, tulituma kwenye taifa la Madian au kabila la Madian, tulimtuma ndugu yao Shuaibu kama mtume. Akaenda kwao na akafanya kazi yake aliyotumwa. Qala, akasema Shuaibu, ya qaumi, enyi watu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake, nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnataka dalili, dalili imeshakufikieni kutoka kwa Mola wenu ya kuonyesha kuwa mimi ni mtume kweli. Fa'aufu al-kaila wal mizan, kwa hiyo kwanza nimeagizwa nikwambieni, timizeni vipimo vya ujazo na uzito. Pili, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, usiwanyang'anye watu vitu vyao. Wenye nguvu wao hunyang'anya tu, kila kitu wasema ni haki yao. Kwambia msiwanyang'anye watu haki zao, vitu vyao. Tatu, wala tufsidu fil ardi baada islahiha, musifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwa Allah keshatengeneza. Dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin, kufanya hivyo ni kheri kwenu kama mnaamini mnayoyasema. Wala taqudu bikulli siratin, jengine munalokatazwa, musikae kwenye kila njia. Tuiduna watasudduna an sabilillah, kufanya uadui na kuwazuia watu na dini ya Allah. Man amana bihi, wale walioiamini. Mtu kaamini kwa hiari yake, hajakulazimisha wewe, na wewe usimlazimishe kuacha alichokiamini. Msifanye hivyo. Watabghuna iwaja, alafu dini yenyewe munaitusi, munaitengenezea mazingira ya kwamba ionekane haifai, mbovu. Msifanye hivyo. Wadhkuru idh kuntum qalilan, kumbukeni kwamba nyinyi mlikuwa ni wachache kwenye nchi yenu hii. Fakatharakum, Allah amekuzalisheni mmekuwa wengi. Wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, na angalieni mwisho wa waharibifu kama nyinyi ulikuwaje huko nyuma. Wenzenu waliofanya makosa kama mnayoyafanya walifanywa nini hatimaye? Wa in kana taifatun minkum, ikiwa kuna kundi miongoni mwenu, amanu billadhi ursiltu bihi, wameamini yale niliyotumwa kwayo. Wa taifatun lam yu'minu, na kuna kundi jingine la watu ambao hawajaamini. Sasa kuna vita, Uadui baina yenu. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, subirini Allah atoe maamuzi yake baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ni mbora wa kuhukumu. Kama kuna mahakimu waadilifu wazuri, Allah ni mbora wa kuhukumu kuliko mahakimu wote. Tusubiri maamuzi yake. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Wala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuvuruga utaratibu uliopangwa na Mola Muumba unaokubaliana na maumbile ni ufisadi. Kwa hiyo waliambiwa watu hawa waache swala la ufisadi. Wala tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kwamba imeshatengenezwa, mmewekewa vizuri mambo, basi yatunzeni kwa kufuata utaratibu. La ta'malu bil maasi baada islahiha bibathati rusul, msitende matendo ya kumwasi Allah baada ya kwamba Mola wenu kesha kutengenezeeni kwa kukuleteeni waalimu, viongozi, mitume wa kufahamisheni kipi kinatakiwa, kipi hakitakiwi, kipi kinafaa, kipi hakifai, kipi kina faida kwenu na kipi kina hasara. Nyinyi ni kufuata na kutii, sam'an wa ta'a. Dhalikum khairun lakum, mukitekeleza hayo inakuwa ni kheri kwenu. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli. Ye pia hiyo watimize vipimo, usifanyiane dhulma kwenye vipimo. Halafu wasidhulumu watu haki zao, watimize sawa sawa haki za watu, wasichukuliane mali zao kwa njia za batili. La tatu, wasifanye maasia, kwa sababu maasia ni ufisadi, yanaleta uharibifu. Dhalikum, kama mtafanya hayo, khairul lakum, ni kheri kwenu. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, na kama mnajua faida ya imani. Ma amartukum bihi, haya ninayokuamrisheni, min ikhlasi libadati lillah, kuanzia kufanya ibada kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, mumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Wa ifai nnasi huquqahum, na kuwatimizia watu haki zao kwa uaminifu na uadilifu. Wa tarki alfasadi fil ardi, na kuacha kufanya uharibifu katika ardhi kwa maasi. Yote haya mkiyatekeleza, khairul lakum in kuntum musaddiqina li fi qawli, haya ninayokuambieni, ninayokuagizeni ni kheri kwenu kama mtasadiki mkaona ni kweli haya ninayokuambieni, mkiamini ni amana, basi yatekelezeni kwa faida yenu. Jengine akawaonya, wala taqudu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah, wala msiwe na tabia ya kukaa kwenye kila njia, njia sawa sawa na hizi njia zetu tunazopita, au njia nyingine ile ni njia ya maana, Kama tunavyosema kwa njia ya biashara, njia ya sanaa, njia ya michezo, njia ya hivi. Kwa hiyo msitengeneze mbinu za aina mbalimbali tuiduna, mkazitumia kwa ajili ya uadui, watasuduna an sabilillah, na mkazitumia njia hizo kufanya pingamizi kwenye dini ya Allah. Saddi an dinillahi ina maana nyingi pia. Allah katuwekea utaratibu baada ya kutuumba, katuletea mitume, mitume wamepewa mwongozo, anataka viumbe wake wafanye hivi na wasifanye hivi. Lakini hata kama Allah ni muumba na viumbe wana udhaifu, wanategemea kwa muumba wao, kuna viumbe wengine jeuri, wanakuwa ni maadui hata kwa muumba wao mwenyewe. Maana Allah aliyeumba anasema katika viumbe wake mna maadui zake, wa yauma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah kuelekezwa motoni, wamepangwa kwa vikosi vikosi vyenye tabia zinazofanana, kawaita maadui. Na pia kuna aya nyingine kwenye sura ya 16 Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu si kwa materiali yenye bei sana ghali sana, maji tu kidugu ya manii, maji kidugu, tone dugu ndo mbegu aliyoumbiwa mtu. Lakini pamoja na udhaifu wa sababu ya kuumbwa kwake, fa idha huwa khasimun mubin, tahamake akishakuwa mtu akajiona ana akili, kasoma, ana mamlaka, ana nguvu, yeye jeshi, yeye sijui lawyer, anakuwa yeye na Mungu wake wagomvi wakubwa hawapatani. Kaumbwa kutokana na sababu dhaifu, lakini ana neglect hata ile sababu ya kuumbwa kwake. Anaanza kujiangalia pale anapojiona ana nguvu. Kwa hiyo hujitengenezea mazingira ya uadui baina yake na muumba wake. Kwa hivyo dini ni mpango na utaratibu kamili wa maisha aliyoutaka muumba. Nataka waja wangu muishi hivi. Lakini waliopangiwa huo utaratibu wengi wao huwa hawaridhishwi nao, wanaukataa. Sasa hata kama kuna watakaoukubali, kuna wengine wanatengeneza mazingira ya kusema, kuwaambia wale wanaokubali, sisi hatutaki mpango huu muutekeleze hapa kwetu. Wanafanya hivyo kwa maneno na vitendo. Swala hili lilikuwepo wakati huo wa Nabii Shuaib. Yeye analingania watu wafate utaratibu wa dini ya Mola Muumba, lakini watu wa nchi wana utaratibu wa dini zao wenyewe. Hii wameikataa kwa kulinda yao walionayo, akawakataza wasifanye hivyo. Wala taqudu bikulli siratin, musikae kwenye kila njia, tuiduna, mkawa mnafanya uadui. Watasudduna an sabilillahi, na mkawa mnawazuia na dini ya Allah, man amana bihi, wale walioiamini. Yani hata wewe ukiipenda dini, kuna watu hawataki wewe uishi kwa mujibu wa dini yako, watakuwekea vikwazo dini yako isitekelezeke. Si jambo la leo hili, lipo tangu huko zamani, lakini haliishi kwa sababu watu wa tabia hizo wanazaliwa tu kila siku, wanathamini ya kwao kuliko ya yule aliyewaleta juu ya uso wa ardhi. Kwa hiyo Nabii Shuaibu aliwaonya watu wake wasifanye namna mbalimbali za kuidhibiti dini ikatoka kwenye practice, kwenye maisha ya kawaida ya watu. La tajlisu bikulli tariqin, musikae kwenye kila njia. Tukhawifuna man amana Mkawa mnawatisha wale wanaoamini, wanamwamini Mola wao, wanamwamini mtume, wanaamini kuna siku ya Kiyama, wanaamini kuna moto. Nyinyi watu hawa mkawatenda kuwa ni maadui zenu, mkawatisha wasiwe na imani hiyo, bilqatli, kwa kuwaua. Yani wanatoa adhabu kali iwe ni fundisho kwa wengine. Tumesema dini yenu hii hapa kwetu hatuitaki. Sasa yule anayejiona mwanamume tumuone basi afanye dini hiyo, tutakula naye sahani moja. Mtu anamtishia mtu mwenziwe hivyo, yani kama kwenda motoni, twende motoni sote. Hatutaki kuwaona watu wanaojitengenezea mazingira wao waende peponi. Sio Mungu tushamgomea, nyinyi ndio mnajipendekeza kwake. Ndo maana yake sura kama hiyo inakuja. Kwa hiyo wanaomwamini mtume yanawafika ya kuwafika. Akawakataza mtume wao wasiwafanyie watu hivyo, waelewe kuwa wao wameumbwa na wamfahamu muumbaji wao, na watengeneze muwasala mzuri baina yao viumbe na muumba wao, ndio dini. Lakini watu dini hawaitaki, wao wamejifanya wana akili zaidi, wanao uwezo wa kutunga dini bora zaidi kuliko dini ya aliyewaumba. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, kanu yaquduna ala turuqati, watu wa Nabii Shuaib walikuwa wanakaa kwenye sehemu mbalimbali, kwenye vijiwe vyao, majiani, kwenye njia kubwa wanazopita watu. Turuqati almufdiya ila Shuaibi, wanakaa kwenye njia mbalimbali ambazo zinaelekea kwenye eneo analoishi mtume wao Shuaib. Yule atakayeonekana anajipendekeza kusogea huko, yani kama akawekewa yeye kifungo cha ndani Shuaib, akatiwa mawasiliano na mahusiano na watu, watu wenye mamlaka wamemkataa na raia hawatakii wakajipendekeze kwake. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema mazingira ya wakati huo, jinsi alivyopingwa Shuaibu na watu wake, alivyokataliwa na waheshimiwa wa nchi yake, walimuweka kama mtu aliyefungwa kifungo cha nyumbani, haruhusiwi kuwasiliana na watu, akawashawishi kuingia kwenye dini yake. Kwa hiyo watu walikuwa wanakaa kwenye maeneo, fayatawaaduna man arada almajia ilayhi, wanawafanyia aina mbalimbali za uadui watu wanaokusudia kuja kwa Shuaib. Wayasudunahu, wanawazuia. Unakwenda wapi? Rudi bwana, rudi utokako. Wayakuluna, na walikuwa wanasema innahu kadhibun fala tadhhabu ilayhi, huyu jamaa muongo, usende kwake. Sasa muongo, si maneno yake ya uongo yanajulikana? Huo uongo si atakwenda kuniambia mimi, wewe unakuuma nini? Pilipili usoila inakuwashia nini? Lakini walifahamu alichokuja nacho mtume, na wakaona kikipokelewa na watu kwa wao inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wakawazuia watu wasimwamini mtume wao. Anayeonekana tu anakwenda huko atakiona cha mtema kuni. Hata hapa kwetu kuna siku unaonekana tu, msiswali kesho, si ndo sikukuu yetu. Basi jeshi zima linaundwa kuzuia msikiti. Unaona kofia nyekundu tele kama siafu zimezunguka msikiti. Sasa wewe utakuja huji kuswali, na ukifanya ukaidi, la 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 la, yatakufika ya kukufika. Jeshi linatumika. Sasa hata wakati huo ilikuwa hivyo. Huyu jamaa anajitangaza mtume wa Mungu, si tumemkataa na hatukubali mtu yoyote kumuona anamsogelea au anamkubali. Kwa hiyo akawaonya watu wake, msifanye hivyo, msikae kwenye majia kuwazuia watu na dini ya Allah.
Mimi nawaelekeza kwenye dini ya Allah, nyie mnawazuia. Wanawaambia watu innahu kadhibun fala tadhhab ilayhi ala nahwi ma kanat tafaluhu Quraish. Mambo waliokuwa wanayafanya watu hao wa Shuaibu wakati huo ndio yale yale waliokuwa wanayafanya Makureishi hapa Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija mgeni na wanamjua mgeni huyu kwao maarufu, kauli yake inaheshimiwa, akionana na Muhammad huyu akakubaliana na fikra yake, atakwenda kuitangaza huko. Kwa hiyo mgeni anazuiwa asionane na Muhammad, afanye alilojia, akisha aondoke arudi kwao. Kazi ilikuwa ngumu sana mwanzo wa utume. Kwa hiyo walichofanya watu wa Shuaibu, nahwa ma kana tafaluhu Quraish ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio kile walichokuwa wanafanya kama wamehusiana vile. Allah kauliza kwenye sura Tur, atawasau bihi, hawa makafiri kwani wamehusiana hizi mbinu? Wanaandikiana wasia? Hawahusiani, bal hum qaumun taghun, lakini ni watu ambao ile haki wanapingana nayo. Kwa hiyo makafiri wote ni mila moja, taratibu zao ndo zile zile zinafanana. Jengine akawaambia watabghuna haiwaja, watu mnawazuia kwenye dini na hiyo dini yenyewe tabghuna haiwaja, munaitengenezea muonekano wa kuonekana mbaya, ina kasoro, si dini sahihi. Inawezekana watu ni Waislamu, wamezaliwa kwenye Uislamu, lakini dunia imewapa uso, dunia ndio imewanyanyua ikawafanya wao wako juu. Sasa wanaishi tukimkubali mtu wa dini hapa, yeye awe juu, sisi tunashuka chini. Kwa hiyo hatukubali dini ikae juu yetu sisi. Wao wako juu kwa sababu ya batil, sio kwa dini. Wao kuja kwenye dini pia watakuwa juu, lakini hawataki, wanaona ni usumbufu, na hawawataki wale walioko kwenye dini wachukue nafasi yao. Ndio vurugu yote inapokuja duniani. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira, hata kama na wao ni Waislamu, wanatengeneza mazingira ya kuitusi ile dini ya Uislamu ionekane si dini sahihi, iwe ni ngumu kwa watu wengine kushawishika kuikubali. Ndio hiyo haiwaja ale haiwijaju ni kasoro. Sasa dini hii sio sawa sawa, hii dini yenyewe nayo ina kasoro. Nani atakuja kwenye kitu ambacho hakiko sawa, kina kasoro? Lakini dini kama itatiwa kwenye practice, ikitekelezwa kwenye jamii, ule wasifu wa maisha ya wenye dini inakuwa ni ushawishi kwa watu wengine. Uislamu ulipokuwa umeshika nguvu pale Jaziratul Arab, watu walikuwa wanasilimu si kwa kulinganiwa, wanasilimu kwa kuona maisha ya Waislamu tu wanavyoishi na miamala yao na watu wengine hata wasiokuwa Waislamu. Sasa nasema hii ndio dini ya sawa sawa. Ndio maana Allah akamwambia mtume wake siku za mwisho, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hii ni kwa sababu dini ilikuwa inajitangaza yenyewe, kama wanavyosema Waswahili, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Yaani kitu kizuri chenyewe kinajitengenezea marketing, watu watakitafuta. Lakini kibaya ndo mpaka uandike mabango, utumie na gharama, utangaze, advertisement tele, kibaya. Lakini ukisifu mpaka uwaaminishe watu kizuri, kitu kizuri chenyewe kinajinadi. Sasa wao walikuwa wanataka wauondoe ule uzuri wa Uislamu ili waliokuwa hawauelewi wasishawishike kuupenda. Kwa hiyo wanautengenezea mazingira Uislamu uonekane ni dini mbaya, haiwafikiani na maumbile ya binadamu, si dini ya ustaarabu. Sasa hivi haya mambo ndio yametawala, tunayo na yanafanywa na wanaoonekana Waislamu wenyewe.
Sasa huko makafiri ndo walikuwa wanafanya biashara hii, wanatengeneza mazingira ya kuichakaza dini, kuichafua dini ionekane ni mbaya, watu wasiipende, wasiitamani. Kwa hiyo mtume wao akawaambia, la taqudu bikulli sirati, msikae kwenye kila njia, tuaiduna, kuwafanyia watu wadui, mapingamizi, watasuduna an sabilillahi man amana bihi, na mkawazuia wale wanaoiamini dini waachane na dini kwa nguvu. Wao wanapenda, nyinyi mnawakataza kwa nguvu, achaneni na dini hiyo, msifanye hivyo. Watabghuna iwaja, na hiyo dini yenyewe mnaitengenezea kasoro, itukanike, ionekane si dini sahihi. Turiduna an takuna sabila muwajjatu, nyinyi mnataka mutengeneze mazingira ya kuonekana hii dini imepinda, haifai, ghairu mustaqima, mnatengeneza mazingira ya kuonekana kuwa dini haikunyooka, haifanani na sisi. Bimaana, kwa maana taswiruhum anna dina Allahi ghaira mustaqimi, wanatengeneza taswira ya kuonekana hii dini ya Allah haikunyooka, haiwafikiani na mazingira yetu. Kama yakulu dhalun, kama walivyosema wale wapotovu, fi hadha zamani, katika zama zetu hizi. Wapotovu wasiokuwa na imani ya dini kwenye zama zetu hizi wanasema hivyo. Hadha dinu, dini hii, wakimaanisha ya Uislamu,